Ili kukuza uelewa wa masuala ya mabadiliko ya tabia nchi, wadau wa mazingira wameanza kampeni ya kutafsiri machapisho na makala mbalimbali za mazingira zilizoandikwa kwa lugha ya Kiingereza kwenda kwenye lugha ya Kiswahili ili kuleta uelewa wa pamoja.
Kwa jina naitwa Idi Ninga, ni mkurugenzi wa taasisi ya Dunia Salama Foundation, lakini pia ni mmoja wa coordinator wa mradi wa Swahili Climate Voices. Hii ni kampeni ambayo sisi Dunia Salama Foundation tukishirikiana na waratibu wengine wa Wikimedia tumeamua kukutana kwa pamoja leo siku ya Jumamosi hapa Usa River kwa ajili ya kuandika makala mbalimbali ambazo zinahusu mazingira. Na lengo kubwa ni kutengeneza awareness kwa watumiaji wa mitandao ya Kiswahili kuweza kufahamu zaidi mambo mbalimbali ambayo yanahusu masuala ya kimazingira. Hivyo tumekutana na vijana kutoka katika vyuo mbalimbali kikiwemo chuo cha Noble College, JR Institute pamoja na chuo cha Maendeleo ya Jamii Tengeru pamoja na vijana wengine wa kata Usa River kwa lengo la kutranslate makala hizo mbalimbali. Na zoezi letu hili litaendelea kwa muda wa mpaka kia mwezi wa 10, lakini kwa sisi Dunia Salama tutafanya kampeni hii mpaka tarehe 3 ya mwezi wa 6 ambako tutahitimisha kampeni yetu ya kuhariri makala za kimazingira kwa njia ya mtandao. Kwa jumla tunatarajia kutranslate zaidi ya makala 500, ingawa tuna makala nyingi sana ambazo zipo kwenye Wikipedia ya Kiingereza bado hazijawekwa kwenye Wikipedia ya Kiswahili. Lakini kadri muda unavyokwenda na kadri ambavyo tutaweza, tunaamini kwamba ipo siku tunaweza tukatranslate makala zote ambazo zinahusu mazingira ambazo zipo katika lugha ya Kiswahili. Lakini pia sio kwamba tutatranslate makala peke yake, lakini pia tunatarajia tutapiga picha zinazohusu mazingira, lakini na wapo wengine ambao wataandaa event zinazohusu kuweka zile makala ambazo tumeziandika, kuzitoa kwenye mfumo wa Wikipedia na kuzipeleka kwenye mfumo wa Wikidata. Kwa kawaida Wikipedia huwa inalenga aina mbalimbali za mambo ama aina mbalimbali za vitu. Lakini kutokana kwamba tumeona kwamba kuna gepu kwenye makala za Kiswahili ambazo zinahusu mazingira, ndio maana tukaamua kwenda moja kwa moja kwenye mazingira. Na kama unavyoweza kuona sasa hivi tumekuwa na tatizo la kimazingira kwenye nchi yetu, lakini pia hata kwenye duniani. Kwa hiyo tunaamini kupitia mitandao ya kijamii ama kupitia digital, kati ambapo tutakuwa tunahariri ama tunatengeneza makala nyingi zinazohusu mazingira, basi watu wanaweza wakapata uelewa mkubwa zaidi kwenye masuala ya kimazingira, kwa sababu wanaweza wakasoma kuhusu uharibifu wa mazingira, wanaweza wakasoma kuhusu namna gani mtu anaweza akatunza mazingira. Lakini kupitia makala ambazo tunaziandika pia zinaweza zikawasaidia watafiti na wanafunzi wengine ambao wanasomea wako kwenye vyuo mbalimbali ambao labda wanasoma masuala ya kimazingira wakapata urahisi zaidi wa kuelewa, kwa sababu sisi tumetoa kitu kwenye Kiingereza tumekipeleka kwenye Kiswahili kwa lengo la kumfanya mtumiaji wa vifaa vya kidigitali kuweza kupata uelewa mkubwa zaidi. Kwa kawaida Wikipedia huwa makala haitafsiriwi na mtu mmoja, inatafsiriwa na watu wengi. Kwa hiyo mhariri wa kwanza anapohariri, sio lazima kama atakutana na terminology ngumu, ana uamuzi wa kuamua kuihariri kama anaielewa, lakini kama haelewi terminology ile anaweza kuiacha, baadaye atakuja mhariri mwingine ambaye atakuja kuifanyia maboresho. Lakini kama patatokea pakaonekana kuna makala ambayo imeandikwa na haina ukweli wowote, basi Wikipedia kama Wikipedia huwa tunachukua uamuzi wa kuifuta makala ile na kuiondoa kabisa kwenye Wikipedia ya Kiswahili.
Kupitia mradi wa Climate Swahili Voices, kazi ya kutafsiri na kuhariri makala hizo inatarajiwa kufanyika hadi mwezi wa 10 mwaka huu, hivyo utawezesha wazungumzaji wa Kiswahili kupata uelewa masuala ya mazingira.
Naitwa Dora Alex, natokea chuo cha Noble Trust College, ni mwanafunzi wa maendeleo ya jamii, lakini pia ni mmoja kati ya washiriki wa wahariri wa makala za Kiswahili, na hivi leo tumekuja kushiriki katika programu ya uhariri wa makala za mazingira kutoka Kiingereza kwenda Kiswahili.
Jina naitwa Noel Rajabu, ni mratibu wa kampeni ya Swahili Climate Voices. Tumeanza kuratibu kwenye mikoa mitatu Tanzania nzima ambayo ni pamoja na Arusha, Kilimanjaro na Morogoro, tukishirikiana na community mbalimbali za Wikimedia ambazo ziko Tanzania. Sisi tumefocus kwenye ile mikoa ambayo hizo communities zina operate, lakini in future tutaangalia na hizo sehemu zingine ambazo hizo community za Wikimedia hazipo, ili tuweze kutoa elimu kwa Watanzania wote.
Msimamizi wa mazingira kutoka Halmashauri ya Wilaya ya Meru, Sai Manyanda, amesema wamekuwa wakisaidia kutafsiri maana ya baadhi ya maneno ya mazingira ili yasipotoshe maana.
Ushiriki wangu, manufaa ya ushiriki wangu, nimeweza kushirikiana kwa maana makala nyingi zilikuwa ni za kimazingira, ni tafiti, lakini pia ni machapisho mbalimbali ambayo yameweza kuchapishwa. Hivyo ushiriki wangu wa siku hii nimeweza kusaidia kutoa ufafanuzi wa maana ya baadhi ya maneno ambayo kidogo wenzangu walikuwa wakiwapa changamoto. Kwa mfano, nakuta neno wetland, anakuuliza wetland ni nini? Kwa hiyo unapokuwa ukitoa ufafanuzi kwamba wetland ni ardhi au eneo oevu, kidogo imeweza kurahisisha utafsiri wa maana na kuwa na maana sahihi katika baadhi ya maandiko ambayo tulikuwa tukiyapitia leo katika kuyahariri na kuyatafsiri kutoka lugha ya Kiingereza na kwenda lugha ya Kiswahili. Na zaidi ya yote pia ni shukuru hawa wenzetu wa Swahili Climatic Voice pamoja na wadau wengine wa DUSAFO kwa kuweza kutualika kushiriki katika eneo hili, kwani ni kitu ambacho kwa kweli kinaweza kusaidia ama kinaenda kupanua wigo mpana wa masuala mazima ya uelewa wa masuala ya kimazingira, hususan katika zama hizi za mabadiliko ya tabia nchi. Kwa maana tunaamini wananchi wengi hivi sasa wanatumia hizi simu kwa maana ya smartphone, na smartphone wanapokuwa wakizitumia wengi wanaingia katika mitandao ya kijamii na maeneo kama hayo, lakini tunaelewa katika nchi yetu ya Tanzania lugha mama tunayoitumia ni lugha ya Kiswahili ikisaidiwa na lugha ya Kiingereza. Hivyo uwepo wa maandiko haya katika lugha ya Kiswahili itaturahisishia sana na itatusaidia wananchi wengi kupitia na kusoma taarifa mbalimbali za kimazingira ambazo zilikuwa katika lugha ya Kiingereza, lakini uelewa wa kutosha ulikuwa haupo. Kwa hiyo wenzetu hawa kuchukua kampeni hii ama kuchukua jitihada hizi za kutafsiri maandiko haya kwa lugha ya Kiswahili itatusababisha na itatusaidia sana kuleta uelewa pamoja na makala nyingi zitakapokuwa zikitafsiriwa katika lugha ya Kiswahili. Ina maana ule muda wa kuingia katika mitandao ya kijamii na kusikiliza umbea hautakuwepo, lakini watakuwa na muda mpana wa kusoma makala nyingi za Kiswahili, mabadiliko ya tabia nchi, masuala ya uchafuzi, uharibifu wa mazingira na masuala mtambuka yahusuyo mazingira. Hivyo wanapokuwa wakipata wasaa mzima, tunaamini tutaenda kupiga hatua katika masuala mazima haya ya kimazingira katika kupambana na kuhamasisha jamii kuwa na mwamko na uelewa wa mapambano dhidi ya mabadiliko ya tabia nchi na uharibifu wa mazingira, lakini pia zaidi hapo ni utunzaji wa mazingira katika maeneo yetu.
Imeelezwa kuwa wazungumzaji wa Kiswahili wakati mwingine wanashindwa kufuatilia taarifa za kimazingira kwa sababu nyingi zinachapishwa kwa lugha ya Kiingereza, hivyo kurudisha nyuma jitihada za kupambana na mabadiliko ya tabia nchi.